Basi mpenzi mtazamaji, kwenye hiki kipengele cha Gel Holiday Tours kuna ofisa mwingine atanitambulisha jina na kutuambia tu hapa naona mandege mandege na vipeperushi vingi vingi kidogo. Nimekuja kuonyeshea tu watu kukwea mapipa na kwenda zao kula kuku maulaya.
Yes, kwa majina naitwa Gerard Yakoba. Mimi ni afisa mahusiano wa kampuni ya Gel Holiday Tours na tupo hapa kwenye maonesho kuonesha bidhaa zetu katika swala la utalii wa elimu. Kikubwa tulichonacho sasa hivi ni kuwasaidia wanafunzi wa vyuo vikuu ambao wanajiandaa kwenda vyuo vikuu kuweza kuhandle zile challenge ambazo wanakutana nazo chuo kikuu. Tunaamini kwamba mwanafunzi anapotoka form 5 na form 6 kwenda chuo kikuu anapitia mabadiliko makubwa sana anapofika chuo kikuu. Anakuwa na vitu vingi sana vya kujifunza na kujifunza kwa wakati mmoja. Hivyo Gel Holiday Tours imekuja na programu mahususi kwa sababu ya kumwandaa mwanafunzi kwa masomo ya chuo kikuu. Programu hiyo inaitwa University Sign Up Talk. Nini maana ya University Sign Up Talk? University Sign Up Talk ni programu iliyoandaliwa kwa ajili ya kutatua matatizo mbalimbali ambayo mwanafunzi wa chuo kikuu anayaface akiwa mwaka wa kwanza. Kwa mfano, tatizo la matumizi ya madawa ya kulevya. Ripoti zinaonyesha kwamba asilimia 5 mpaka 10 ya wanafunzi wa vyuo vikuu mwaka wa kwanza wanatumia madawa ya kulevya, na sababu ni nyingi, ikiwemo pressure ya shule, ikiwemo mabadiliko ya maisha, uhuru wanaopata wanafunzi wanaotumia vibaya. Kwa hiyo Gel Holiday Tour ikaja na University Sign Up Talk kwa lengo la kuminimize hili tatizo. Lakini pia namba ya wanafunzi wanaoacha vyuo vikuu, kwa mujibu wa ripoti ya TCU mwaka 2019, wanafunzi zaidi ya 2000 waliacha vyuo na kwa sababu mbalimbali zikiwemo sababu za mahusiano, sababu za kifedha na vitu mbalimbali. Kwa hiyo Gel Holiday Tour tukaona okay, tunawasaidiaje wanafunzi ambao vyuo vinawashinda kwa sababu mbalimbali. Kwa hiyo tukaja na hii program kwa ajili ya kuandaa wanafunzi kuface changamoto hizi. Pia financial problems. Leo mwanafunzi wakati yuko form 6 alikuwa analipwa shilingi, anapewa pocket money shilingi 20,000 ya kutumia na anaitumia labda kwa mwezi mmoja. Anafika chuo kikuu anapewa 700,000, anaambiwa atumie miaka 2. Kwa hiyo hii issue inakuwa ni changamoto kwake. Sasa wengi unakuta ndani ya mwezi mmoja kamaliza hela yote. Na akipiga simu nyumbani anaambiwa una boom au tulikupa hela. Sasa unajikuta watu wa kike wanafanya vitu vya ajabu, maybe wanajiuza na vitu kama hivyo. Kwa hiyo Gel Holiday Tour ikaona okay, mwanafunzi anahitaji kuandaliwa katika swala la budgeting. Lakini pia ripoti za masuala ya afya ya akili inaonyesha kwamba wanafunzi wa vyuo vikuu wanaathiriwa sana magonjwa ya akili ukicompare na general population. Kwa hiyo Gel Holiday Tour ikaona okay, kwa nini tusimkutanishe huyu mwanafunzi na mtaalamu wa mambo ya akili akamtrain, akamwandaa kwamba okay, utakapofika chuo kikuu basi handle haya mambo katika mifumo hii na hii na hii. Kwa hiyo tutakuwa tuna trip, tutakuwa tuna event ambayo ni trip, tutakwenda Bagamoyo ambao kule tutamkutanisha mwanafunzi na trainers, tutakuwa na training, tutakuwa na michezo, tutakuwa tuna city walk, tutakuwa tuna swimming, tutakuwa tuna talent exhibition. Tunataka hiyo siku mwanafunzi arudi nyumbani akiwa tayari ni mwanafunzi wa chuo kabla hajafika chuoni. Kwa hiyo hiyo ni product ambayo sasa hivi Gel Holiday Tour tunayo na tunatarajia kuifanya tarehe 11 mwezi wa 9, na nawaomba wazazi wote wote wawalete watoto wao. Gharama ni 50,000 kwa kila mtoto. Asante sana.
Kwa kweli mpenzi mtazamaji, hawa Global Education Link ni wakombozi wakubwa mno, kwa sababu hata sisi, mimi nikiweko, nimesoma chuo kikuu. Ni kweli mwaka wa kwanza tunaingia wengi, lakini sio wote ambao tunamaliza. Na hapa katikati kweli kuna wengine wanapitia changamoto mbalimbali kama alivyozieleza. Ule uhuru, mabinti wetu, si unajua tena boarding school zilivyo, wanabanana. Ukifika chuoni hamna mtu wa kukubananisha, wala hamna mtu anaangalia unalala wapi. Kwa hiyo kuna mabinti wanakuja chuo kikuu wanaishia kushinda klabu, kama alivyosema, wakiishiwa wanaishia kujiuza. Sasa wazazi, kuna vitu ambavyo hamjui kuhusu watoto wenu huko chuoni. Hawa Global Education Link wamewaletea hiyo kuwaweka pamoja wanafunzi wa mwaka wa kwanza kabla hawajaenda shule, kuandaa kisaikolojia kwa maisha ya chuo ili waende kuwa wanafunzi bora kabisa. Mimi nadhani kama mzazi unajali, usione shilingi 50,000 kama ni hela nyingi mno. Itoe mwanafunzi wako kabla mtoto wako kabla hajaingia chuo kikuu, aje apikwe hapa, apikwe vizuri, aive, aingie chuo kikuu akiwa amekaa vizuri.